Me TV TZ Online.
Mimi ni kamishna msaidizi wa polisi Awadhi Juma Haji, kamanda wa polisi wa mkoa Mjini Magharibi. Tunayo operesheni ya kukamata madereva wanaoendesha vyombo vya maringi mawili, kwa maana ya kwamba pikipiki, Vespa na vinginevyo, wale ambao wanafanya makosa ya usalama barabarani. Kwa mpaka sasa hivi kuna vyombo takriban 55 ambavyo vimekamatwa, na kati ya hivyo madereva 21 wako mbaroni na wengine wamekimbia, wataendelea kufuatiliwa na hao watafikishwa mahakamani. Na ambacho nimeelekeza wa RTO pamoja na timu yake, pamoja na hatua hizo za kupelekwa mahakamani, ili tuweze kukomesha hii tabia, kwa sababu wanasema kwa yule ambaye hatatii sheria basi tutamshurutisha kutii hizo sheria. Kwa hiyo yeyote yule ambaye amekamatwa katika operesheni hiyo, pamoja na hatua zingine za kufikishwa mahakamani, tutamtaka kabla hajarudi nyumbani kwake baada ya kuachiwa nyumbani, baada ya kutoka mahakamani, akanunue kofia ngumu, na baada ya hapo atakuja kukabidhiwa chombo chake tayari akiwa na kofia ngumu. Dereva yeyote anayeendesha chombo cha moto, iwe dereva wa gari, iwe mwendesha chombo cha maringi mawili, anayo elimu ambayo ameipata katika shule za udereva ambazo zipo hapa mjini na maeneo mengine, na baada ya hapo huwa wanafanya taratibu za kupatiwa leseni.
Kwa jina naitwa Yasir Salum. Na operation hii imenikuta wakati nimepakiwa. Nilikuwa natoka zangu wapi Mwera huku naenda zangu Amani hapo. Sasa katika usafiri wetu tunakwenda kufika zetu pale tu pale Welezo chini pale. Tushakunja pale tunakutana na askari. Sasa sisi katika kupindisha tu tukaanguka sisi. Ushanifahamu? Sasa kuanguka wale askari wakaja kutufuata pale. Kutufuata ndo wakatukamata, wakatuambia nyinyi kosa lenu nini, hamna nini. Wakati Vespa yetu haina chochote, tulikuwa sijavaa hata helmet. Ndo tukachukuliwa pale, tukatoa ndani ya gari, tukaletwa mahakamani. Nimejifunza yani sitopakiwa bila kuvaa helmet. Na nimejifunza sasa kupanda vyombo ambavyo havijapasi wala havina helmet.
Ya hivi hapa kama unavyoona ni vyombo vya maringi mawili ambavyo vimekamatwa katika msako huo, na wengi wao waliokamatwa hawajavaa kofia ngumu, kwa maana ya kwamba helmet, wengine hawana leseni na makosa mengineyo yanayohusiana na vyombo hivyo. Sasa sisi tunataka kuhakikisha kwamba kila anayepanda pikipiki, Vespa, Honda na vyombo vya aina hiyo wahakikishe kwamba wanavaa kofia ngumu, kwa maana ya kwamba dereva na abiria, sababu kofia inamsaidia pale ajali inapotokea kumkinga na madhara ambayo yangeweza kumsababishia madhara makubwa na vitu kama hivyo. Sababu tumebaini kwamba wakati mwingine ajali za vyombo vya maringi mawili zinapotokea, ya wahanga wa ajali hizo wanakuja kujikuta wanapoteza maisha kwa sababu wanakuwa wengi wao hawakuwa wamevaa kofia ngumu. Kwa hiyo nitoe tu tahadhari kwa wananchi wote wa hapa Mjini Magharibi, yeyote yule ambaye atatumia usafiri wa chombo cha maringi mawili avae kofia ngumu na afuate sheria za barabarani. Uwe wewe ni abiria au umepewa lifti au kwa namna gani, ili mradi umepanda chombo hicho. Hatua ambazo tunazichukua kwa yeyote yule ambaye tunamkamata, atakamatwa, atawekwa ndani, atapelekwa mahakamani ili tuweze kurejesha nidhamu ya utii wa sheria bila shuruti.
Kwa habari za kisiasa, za kijamii na matukio mbalimbali, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Me TV TZ Online.